Serikali imewataka viongozi wa kisiasa na watendaji wa serikali kutotumia madaraka yao vibaya kuwanyanyasa na kuwabagua wafanyabiashara wakiwemo wazawa waliowekeza nchini. Kauli hiyo imetolewa mkoani Simiyu na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Profesa Adolf Mkenda wakati wa mkutano wa uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji wa mkoa pamoja na tovuti ya mkoa, na kuwataka viongozi hao kuwaheshimu na kuwajengea mazingira rafiki yatakayowezesha wafanyabiashara hao kufanya biashara kwa amani ili kuweza kukuza uchumi wa taifa. Kutoka Simiyu, Pasco Michael ameandaa taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwezeshaji Profesa Adolf Mkenda akiwa mkoani Simiyu wakati wa mkutano wa uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji pamoja na tovuti ya mkoa. Amewasihi viongozi wote wa serikali ngazi ya mikoa na wilaya nchini kujivunia uwepo wa wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa ambao ni wazawa, kwani wao ni chachu ya kuongeza ajira za vijana, huku akikemea vitendo vya kutukanwa, kutolewa lugha chafu, na mwongozo huu utawavutia wawekezaji katika viwanda sambamba na kuunganisha wakulima katika masuala ya kiuchumi.
Tusifanye kazi na sekta binafsi kiubabe. Lazima sekta binafsi ifuate sheria, lazima ilipe kodi, lakini lazima tuiheshimu sekta binafsi. Watu ambao kwa jitihada zao wamezalisha mtaji, wanaajiri Watanzania wenzetu, lazima tuwaheshimu. Na hawa ndio watakuwa manahodha wa mageuzi ya uchumi wa Tanzania.
Awali akiongea katika mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema kuwa ili Tanzania iweze kufanikiwa katika azma yake ya kuwa na viwanda, lazima serikali iwekeze kwanza katika utafiti wa fursa zilizopo, hivyo kutoa udhubutu wa kufanya na kutenda mambo mbalimbali yatakayoifanya nchi kuwa na uchumi wa kati na kuwaletea wananchi maendeleo.
Tumejaribu kwenda kwa wataalamu wetu waipitie, lakini ni mbinu aina gani? Ni mkoa ambao tumehitaji jipambanue kama mkoa utakaozalisha bidhaa mbalimbali ambazo malighafi zake zinapatikana ndani ya nchi yetu, lakini mkoa ambao utaongeza thamani ya mazao ya biashara kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi.
Ilikuwa kwa maana ya kufanya utafiti na uchambuzi wa kina ili kubaini fursa za uwekezaji zilizopo katika mkoa wa Simiyu. Kazi ambayo ilifanyika kwa takriban muda wa miezi 2 kuanzia Desemba 2016 mpaka Februari 2017 katika halmashauri zote sita za mkoa huu wa Simiyu.
Wadau wa maendeleo mkoa wa Simiyu wamesema kuwa asilimia 80 ya malighafi inatokana na mazao ya kilimo na mifugo, hivyo ipo haja ya wakulima kuwezeshwa zana za kisasa ili waweze kuongeza tija za uzalishaji wa mazao hayo.
Ukiangalia kwanza, wanawake asilimia 80 wanajishughulisha katika kilimo na mali ghafi nyingi ya viwanda inatokana na kilimo. Basi pale serikali tu iweze kusaidia kuleta mbegu bora ambayo inastahimili ukame na ambayo inaiva kwa kipindi kifupi.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.